Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Taifa Simba wanahitaji kocha mpya kabla hawajarejea, na wenyewe wameshasema kwamba ni Jumatatu ndio watamtangaza. Hitimana Thierry, viatu havimtoshi. Sasa tupate maoni ya Ali Kamwe, anasemaje kuhusiana na huu mjadala ambao tupo nao mezani. Simba wanahitaji kocha wa aina gani? Kamwe,
Asante Musa Kawamba kwa nafasi. Nataka nianze ile style ya bungeni ile. Nichukue nafasi hii pia kuwashukuru wapiga kura wangu.
acha mambo yako Ali bana, unapiga kura wapi wewe?
Bana. Yes, maoni ni mazuri na nafikiri watu wengi kwa msikia hapa Brother Jafari, Injo, Salama, hata wasikilizaji wetu wa ULive. Watu wengi unajua wamejikita kwenye kumtazama kocha, yani kocha anayekuja ni nani?
Ndio. Ni nani?
Watu wengi wamejikita kutazama hapo, yani kocha anayekuja ni nani?
Lakini wakati anakuja Uchebe, Patrick Aussems hatukumfahamu.
Hakufahamika.
Wakati anakuja Van de Broek pia alikuwa sio maarufu. The same pia kwa huyu aliondoka hapa ambaye ni Gomez.
Yes. Mimi ningependa nianzie kwa picha nyingine kidogo tofauti. Na uliwadokeza hapo wasikilizaji kwamba tungekuwa na mambo 10, lakini ningependa nitoe mambo matano.
Sawa, mambo matano ya Ali Kamwe leo.
Kwenye haya mambo matano haya yanaweza kutupa uelekeo Simba wanahitaji kocha wa namna gani. Cha kwanza kabisa anaandika.
Salama unaandika lakini. Sawa.
Jambo la kwanza kabisa, viongozi wa Simba inabidi wafanye tathmini kwenye ile njia yao waliopita kuelekea kwenye mafanikio na failures ambazo wamezipata kwenye ile njia yao, na kuangalia impact ya huyo mwalimu aliyekuwa naye.
Ndio.
La kwanza kwamba Simba tayari wameshacheza robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika mara mbili ndani ya misimu mitatu kama rekodi zangu ziko sawa. Pengine ndiyo mafanikio makubwa ambayo Simba wameyafikia, lakini lazima wafanye tathmini why baada ya kufika pale wakiwa na mwalimu yule yule wanarudi kwenye failure. Nini kinakosekana tactically kwamba tukifika kwenye robo finali katika misimu miwili ndani ya misimu ndani ya miaka mitatu tunarudi tena nyuma. Walikuwa na Patrick Aussems wakaenda robo finali, baada ya pale Patrick Aussems ngoma ikaonekana Yudison ngoma ikarudi chini, unaelewa?
Yudi Songo.
Baada ya hapo akaja Van de Broek Sven akaanza na timu
Van de Broek.
Hatua ya makundi.
hatua makundi, akapeka mpaka hatua makundi, alafu akaja Gomez. Ndio Gomez ndio kacheza makundi.
Yeah.
Gomez ndio. Gomez kapeleka timu robo finali.
Robo finali.
Baada ya hapo kuna fall imeanguka, kuna anguko limekuja. Kwa hiyo
Yana majina yake. Inaitwa Jwaneng Galaxy. Ile simeita Yudi Songo.
Joan. Joan. Anasema baada ya hapo kuna anguko huwa linakuja. Yaani baada ya mafanikio kuna anguko huwa linakuja. Kwa hiyo lazima kwanza Simba wafanye tathmini kwenye hilo, wanasema road yao ya mafanikio na failures, na mwalimu anahusikaje. Sio, umenielewa eh? Kwamba tulikuwa tuna fail tactically kwenye kitu gani? Kwa hiyo wakitoka hapo sasa watakwenda kwenye jambo la pili ya kutazama vision ya Simba.
Ndio.
Dira ya Simba ni nini? Wanasema wanataka kucheza nusu fainali ya CAF Champions League na pengine wacheze fainali, lakini target ambayo viongozi wanaizungumza na wanaitamani kwa wakati huu ni nusu fainali. Kwa nini? Kwa sababu tayari wameshacheza robo fainali mara mbili. Kwa hiyo ile uchu wa kucheza semi umewajia. Sasa ukishapata vision yenu kwenda kucheza nusu fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, ina maana ni jambo la kwanza mtakapokuwa mnalijadili, kama mtabaini hamkuwahi kupata mwalimu ambaye ana uwezo wa kuivusha timu kwenye nusu fainali, ina maana jambo la pili litakuja kuwasaidia kwamba okay, tulifeli kwa sababu hatukuwa na mwalimu ambaye uwezo wake wa mbinu, uwezo wake wa kuelewa mpira ulikuwa unaweza kucompete kwenye semifinal.
Nusu finali.
Sasa hilo ni jambo la pili mnazungumzia dira. Sasa ukishapata dira na ushajua Unataka mwalimu wa namna gani? Ndio tunakuja sasa kwenye investment ya huo mradi.
Jambo la tatu hilo.
Ehe. Si unataka mwalimu ambaye vision yenu si nusu finali.
Kama Ahli walivyosema tunamtaka Pitso.
Si unanielewa eh?
Wanajua kabisa huyu ni kocha mkubwa.
Ehe, yani dira ya Simba si nusu finali, mshajua. Mnakwenda kwenye jambo la tatu, uwekezaji wa kumpata huyo mwalimu na return ya huo uwekezaji. Yani mnaweka kwenye makaratasi kwamba tunataka mwalimu ambaye anatupeleka nusu finali. No, of course Musa, walimu hawa ambao wana profile hiyo wako wachache, lazima tukubali Afrika wapo inaweza ikatokea kocha fluke akatoka from nowhere akaja akachukua timu, inatokea, lakini so far wenye hiyo profile wako wachache.
Wachache.
Kwa hiyo inahitajika uwekezaji, kwenda kuwekeza ili kumpata huyo mwalimu. Ndio tunakwenda sasa investment na return ya huo mradi, mnapima kwenye makaratasi, isije ikawa mna dira ambayo hamuwezi uwekezaji wake, sio, unaelewa? Yani hamuwezi kuwekeza kwenye hiyo dira ambayo mko nayo.
Yeah.
Kwa hiyo lazima wakae wapitie mambo hayo matatu. Wakishafika hapo watajump kwenye jambo la nne ambao sasa unakwenda kumchambua sasa kocha mwenyewe. Kwenye kocha mwenyewe utakutana na jambo la kwanza ambalo msimu huu limewasumbua, zile requirement za CAF, qualification zake zikoje kulingana na mashindano tunaoshiriki. La pili hapo kwenye jambo la nne watakwenda kwenye uzoefu wa huyo kocha, mafanikio, ameachieve kitu gani huko alipokuwepo, uzoefu wake upoje, requirement zake kwa maana ya elimu, qualification zake zikoje, unaelewa? Baada ya hapo kuna kitu kinaitwa mshahara.
Hiyo ya tano sasa. Hapo hapo katika kwenye namba 4.
Tuko na faida namba 4 ambako unaingia wa kocha mwenyewe sasa pale.
Namba 4 kile kiai kidogo.
Si wewe ushajua kwa nini ulifeli, kwa nini ulifanikiwa na kwa nini ulifeli.
Ndio.
Ukaja ukajua dira yako inataka kupeleka. Ukaja ukajua uwekezaji unataka kuufanya, unaingia sasa kumtafuta ule mwalimu. Ambako unatazama vitu vinne nimekwambia. Kwanza unaangalia uzoefu, pili unaangalia qualification zake, mafanikio ambayo uko nayo, achievement, lakini cha kingine unatazama hapo mshahara.
Mshahara. Anataka dola 10,000 huyu kweli?
Utaweza kuafford, unaelewa eh? Anataka dola elfu ngapi umesema?
Tushazoea sisi makocha wetu hapa nchini dola 10,000 10,000 wanachezea.
Dola 10,000, unaelewa eh? Unakutana mtu anataka kama dola, mtu anataka fedha 50.
25 hiyo.
50.
Mtu anafika 50, unaelewa?
Anataka dola 50.
Kwa hiyo unapima mafanikio yake, uzoefu wake,
50,000.
Mshahara.
qualification ambayo uko nayo, deserve mshahara. Kama deserve, nikishampa vitu vyote hivi 70% nitakuwa guarantee kuachieve dira yangu ambayo niko nayo. 70% uwekezaji huu utarudi. Kwa sababu ukicheza robo finali, nusu finali, kuna fedha utapata, brand yako itazidi kuwa kubwa. Kwa hiyo hii investment niliyoifanya, kwenye return ya investment yangu itakuwa imerudi.
Sawa sawa.
Umeelewa? Na jambo la tano Musa, na la mwisho na la muhimu, viongozi lazima wapime ile squad ambayo wako nayo. Sasa ushafika jambo la nne, ushampata mwalimu unamtaka. Squad ambayo uko nayo. Unajua mara nyingi huwa tunaacha kuhusianisha mafanikio ya mchezaji na mwalimu, ila tunahusianisha mafanikio ya kocha na wachezaji. Sikuwa nimefuatilia hilo jambo. Yaani it's easy watu kumweka mchezaji peke yake mafanikio yake, lakini mwalimu atahusianishwa na mafanikio ya wachezaji.
Na kumwasha kocha.
Leo hii Pep Guardiola hata afanye anavyoweza kufanya, watu watamtaja Xavi, Iniesta, Lionel Messi kwenye mafanikio ya Pep Guardiola.
Messi.
Na kuna wakati alikuwa anafanya Inter mpaka ikawa inamkera, yani akabidi guys, nisingeweza kufanikiwa bila wale. Nakumbuka alisema hiyo, wamenisaidia mno, kwa sababu ilikuwa inamkera kwamba people hawazungumzi kuhusu quality ya kocha peke yake, ila wanazungumza kuhusu msaada wa wachezaji kwa mwalimu. Ila wachezaji wanaweza kuzungumza wenyewe. Yaani saa hizi hapa watu wanazungumza kuhusu Fei Toto. Jamaa anajua sana mpira.
Ila sio kwamba Nabi
Hamna anayehusianisha moja kwa moja kwamba bila Nabi Fei asinge improve.
cheza vile.
Unaelewa sijui? Watu wanakumbuka legacy ya Xavi Hernandez, legacy ya Andres Iniesta, lakini nobody anakumbuka kazi ya kina Frank Rijkaard walioifanya kwenye kutengeneza wale vijana, kazi ya kina Pep Guardiola kuunda ile mifumo na kuifanyia kazi, kuwasimamia wa vijana waende. Mwangalie mchezaji kama Cesc Fabregas. Tunasahau kazi ya Arsene Wenger kwenye kumtengeneza Cesc Fabregas kwa mchezaji mkubwa. Kwa hiyo Simba lazima waje waangalie squad ambayo wako nayo. Mwalimu kwa sifa hizi na uwekezaji huu Na hii squad ambayo tuko nayo tuihusianishe sasa dira yetu, mwalimu wetu na timu yetu, tunakwenda kufanikiwa? Kwa sababu useme inahitaji mwalimu. Ndio maana walimu wote wakubwa barani Ulaya ukisikia Musa, hata jana nilikuwa nasoma interview aliyofanya Unai Emery akiwa na link na Newcastle.
Newcastle United, yeah.
Unaelewa eh? Cha kwanza alisema nitazungumza nao. Yaani atazungumza na wamiliki wa Newcastle.
Na wamiliki
Ajue dira yao, ajue wanataka nini, investment yao ikoje, squad yao ikoje.
Wala hajataja mambo ya fedha.
Hajagusa fedha bado. Yaani Unai Emery amekaa ameiwaza Newcastle, ataka ajue dira ya wale wamiliki, ajue investment wanayoiweka, ajue squad ambayo anaikuta na atakayopewa.
Lakini hapa ukiambiwa tu unatakiwa sehemu fulani, shilingi ngapi huko?
Unanielewa eh?
Ni sawa na nani kama ni, kabla ya kwenda Spurs Conte mara ya kwanza, kabla ya kumchukua Nuno,
Muangalie Conte. Yes.
Ndio.
Kabla kumchukua Nuno, yes.
aliwaambia mna mipango gani na timu, na iacha timu ambayo nimeipa ubingwa
Yes. Kwa hiyo
Inter Milan.
Inter Milan, mnataka nije hapo, mna nini mezani?
Kwa hiyo wakati yes.
Alipoona wanazingua akawapiga chini.
Kwa hiyo wakati Simba wanawaza wanataka kocha wa namna gani, wakipitia mambo hayo matano, mwisho kwenye jambo la tano utaona na kocha ambaye atakayewauliza hilo swali. Sio, nielewa eh? Yaani tuzungumze kuhusu kikosi chenu. Kiko tayari kuachieve dira ambayo mko nayo? Kama hakiko tayari, then kuna kazi ya kufanya kuunda hii timu ije kutekeleza mambo ambayo tumejiwekea. Kwa hiyo mimi nafikiri mambo matano ndiyo yatawaelekeza mashabiki wa Simba ni kocha wa namna gani anafaa kwenye timu yao. Lakini Musa, mimi sana natoa opinion yangu.
Nataka nikwambie kwa sababu mambo 10 kule na NB, tupe NB sasa.
Nataka nitoe sasa opinion yangu.
Hiyo ndo NB kwenye mambo matano.
Nimesikia makocha zaidi ya 100 nao wametuma CV Simba. Nimesikia hivyo. Mimi sina elimu kubwa sana ya coaching. Mwezi huu nitaenda kuchukua leseni C, alhamdulillah.
Inshallah.
Nilivyofundishwa na nilivyozungumza na makocha wakubwa wa ndani na wakufunzi wakubwa wa CAF ambao nilikuwa nakwenda kutembelea pale wakati wanafundisha hizi leseni B, A, nazungumza nao. Mimi ninachokiamini Musa, kocha mzuri hatumi CV. Kocha mzuri anatumiwa maombi.
Hatumi CV.
Maombi, yes.
Sio kama unanielewa? Yaani kocha mzuri kazi yake inamuuza, sio CV. Kazi yangu mimi ni kocha wa Mtibwa Sugar. Inayotakiwa inielezee sio makaratasi, ni performance ya Mtibwa Sugar ndiyo inielezee mimi ni kocha wa namna gani.
Mzuri.
Kocha mimi nikiwa mmiliki wa timu ukiniletea karatasi, nitahitaji karatasi baada ya kuona kazi yako. Tuje kwenye qualification, lakini nione, kwa sababu football iko pale uwanjani. Yaani saa hizi ukisikia Simba wanamuhitaji Pitso Mosimane, hamna shabiki atatikisika, kwa sababu kazi ya Pitso ndiyo inamuuza.
Hajatuma CV.
Leo utaletewa kocha hapa jina sijui nani kutoka Argentina, kazi yake iko wapi? Yaani ame achieve nini kwenye football? Mafanikio yake yako wapi? Amefanya kazi na timu zipi? Timu alikuta vipi? Hizo ndo analysis za nani, si ndio? Lakini kupokea CV nyingi ni ishara brand ya timu imekuwa, lakini isitokee sasa kwenye ule msafara wa mamba kenge nao waka kwa hiyo mkajikuta mnachagua mtu cheap kwa sababu ndio wako pale.
Wamo.
Bana sasa kulingana na yeye mchukua huyu mtu huyu. Atatusaidia. Mnamuita kocha, mnaanza kumgea mabiti, yani mnampiga mabiti kwenye negotiation. Basi sikiliza hivi, kwa sababu si kocha ana uhitaji. Yaani kocha katoka zake Amerika, unaelewa eh? Alikuwa ana bana timu yake daraja la pili huko. Kafukuzwa fukuzwa, hana kazi, kapewa linki bana, kuna timu ya Afrika inaitwa Simba inatafuta kocha, katuma CV yake, mmeangalia pale qualifications labda ana leseni A sijui ya UEFA, afu mmechungulia mnaona mshahara wake upo chini. Kwa yule mkimuita ni rahisi kumcontrol.
Sawa.
Lakini mkimchukua kocha ambaye kazi yake imeonekana, atakuja kwa hoji na nyie kwamba sababu atauliza, hey, kwa nini huyu ameondoka ambaye mlikuwa naye? Mtabidi mumpe majibu A, B, C, tumemuondoa Gomez. Kwa hiyo tunaamini kutoka kwako utafanikiwa kwenye hili na hili na hili. Kwa hiyo yeye kwa sababu kazi yake imemuuza, atakuwa na demand za kuwapa kama Conte alivyowapa Tottenham, demand zangu ni hizi, tuzitekeleze, tuanze kazi. Kwa hiyo mimi naamini pamoja na yote ambayo viongozi wa Simba wanayasema, pamoja na yote mashabiki wanafurahia kuona klabu yao ipokea CV nyingi, Lakini bado kama kweli Simba vision yao ni kucheza semi final ya CAF Champions League, wanahitaji kurudi kwenye tathmini nzuri, wanahitaji kufanya upembuzi mzuri wa kuweza kumbaini kocha ambaye atawapeleka kwenye ndoto waliokuwa nayo. Sio tu kuwa na CV nyingi afu kaingiza mkono utakanyuka nao ndio hiyo hiyo. Lazima kazi ya yule mwalimu ikamuuze. Kwa hata mimi Musa, inshallah kwenye career yangu ya ukocha nilijiapiza, sitakaa nitume CV mahala. Sitakaa nitume CV mahala. Ni bora nikaanza kufundisha timu ya daraja la tatu, nikasogea nayo daraja la pili, nikafika daraja la kwanza, nitapata mechi ya FA moja hapa, labda na Simba na Yanga na Azam.
upande nayo,
Nitakachomfanya huyo mtu siku hiyo baada ya hapo mtanitafuta wote, kwa hiyo tutazungumza kuhusu qualification, lakini CV yangu nitakuwa nimeuzia kwenye pitch. Kwa hiyo makocha wako wachache Afrika wenye krimu hiyo ambayo Simba wanaitaka. Kwa lazima uwekezaji uwe mkubwa.
Mkubwa.
Tuache siasa kwamba makocha sio mia na kama CV. No. Simba wanahitaji kocha kuendana na hizi dira ambazo wako nazo. Kwa hiyo lazima wawe makini na wawe tayari kuinvest na wawe tayari kupokea maswali ya kocha akiwauliza na wao wayajibu, kwa sababu wote wanakwenda kwenye lengo moja la Simba ifanikiwe kwenye nusu finali.
moja Sawa.